Kwanza Simba wana unajua kwa mfano msimu uliopita sio kwamba Simba alifanya vibaya, kwa sababu Fadlu unajua alipewa timu kwenye kipindi ambacho Simba ilikuwa ndo inajitafuta, Simba bado haijakaa sawa. Kwa hiyo unapokuwa unaanza project yoyote, kuna kitu tunakiita grace period lazima kiwepo. Yaani lazima kuna muda utoe ili hiyo project iweze kufanya vizuri. Kwa hiyo Fadlu kwa sasa yuko Simba na mimi ni mmoja wa watu ambao nimempa hiyo grace period kwamba nimempa muda ili aendelee kuisuka timu, kwa sababu kuisuka timu sio jambo la usiku mmoja. Inahitaji ufanye kazi kwa zaidi ya usiku mmoja, miwili, mitatu, minne mpaka 100 huko ili uweze kuitengeneza timu ambayo inaweza ikawa ina ubora mkubwa. Kwa hiyo Fadlu sasa hivi anachokifanya yuko kwenye progress ya kutengeneza timu na anajaribu kuona namna gani ambavyo anaweza akawaleta wachezaji ambao ni potential wanaweza wakaisaidia Simba kuwa ni timu ambayo ni competent zaidi ya msimu uliopita. Sasa kocha yoyote duniani huwa anajaribu kuangalia ni aina gani ya wachezaji ambao anaweza akafanya nao kazi. Kwa hiyo kwa Fadlu kwenda kuwaspoti wachezaji ambao wako Mamelodi, kuna baadhi ameshawahi kufanya nao kazi. Kwa mfano Rushine De Reuck ameshawahi kufanya naye kazi kule Maritzburg, I think South Africa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anamfahamu vizuri, na faida ya kufanya kazi na mchezaji ambaye mwalimu anamfahamu vizuri, moja ni rahisi kumwelekeza, lakini mbili ni rahisi kuelewa falsafa, kwa sababu kila mwalimu ana falsafa yake. Kwa hiyo sio kwamba Fadlu anawataka wachezaji kutoka kusini mwa Afrika, kwa maana Afrika Kusini, kwa bahati mbaya, ni kwa sababu anawafahamu vizuri, lakini kwa kiasi fulani ni aina ya wachezaji ambao wanaoendana na filosofia yake, kwa sababu Fadlu ni muumini mkubwa wa ground football, kucheza mpira ambao unatembea zaidi chini, passing game and so forth. Na hawa wachezaji wanaotoka kusini mwa Afrika wana hiyo ability ya kucheza mpira wa chini, kupiga pass na nini. We all know football ya South Africa jinsi ambavyo wanacheza. Kwa hiyo hawa wachezaji ambao wanahitajika, kwa mfano kiungo kama Maema ni moja ya viungo bora kabisa. Technical ability yake akiwa na mpira mguuni, pasa mzuri kwenye shimo, anaweza kucheza paka kwenye shimo la namba 10, anaweza kuongeza offensive actions nyingi sana anapokuwa na mpira mguuni karibu na boksi la mpinzani, na amefanya hivyo so far akiwa na Mamelodi. Kwa hiyo wachezaji wa South Africa kama atawapata wote anaowahitaji, maana yake Simba atakuwa na progress kubwa sana kwenye pitch, kwa sababu kuna namna ambavyo wanaweza kwenda kumsaidia Fadlu kuimarisha kikosi philosophically. Unajua mchezaji yani watu wanaosema kwamba Simba wanawachukua wachezaji ambao hawachezi Mamelodi, hawachezi kwenye kikosi cha Simba, watu wanaosema Simba kuwachukua wachezaji wa Mamelodi ambao hawaanzi kwa maana ya wachezi kwenye first 11, na wakiwa na maana kwamba ni wachezaji ambao labda daraja lao ni dogo na hawawezi kuperform kwenye kikosi cha Simba, mimi nafikiri ni kuwa na uelewa mdogo wa mchezo wa mpira wa miguu, kwa sababu mchezaji kutokupata nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha kwanza kuna sababu nyingi sana. Sababu ya kwanza, yes, hiyo inaweza ikawa inaeleweka kwamba wale wanaoanza daraja lao la ubora ni kubwa kuliko wale ambao wanakaa. Hiyo ni sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili inaweza ikawa ni sababu za kimbinu na kiufundi. Kuna mchezaji na kutolea mfano Manchester United kulikuwa na mtu anaitwa Ji-sung Park. Ni mchezaji ambaye alikuwa hachezi, sio mchezaji ambaye unaweza ulikuwa unamuona mara nyingi kwenye 11 first, si ndio? Lakini kulikuwa na mechi ambazo zinamhitaji Park, mechi kubwa, mechi ambazo United walikuwa wanahitaji matokeo, Ji-sung Park alikuwa anapewa nafasi. Kwa hiyo Profile ya mchezaji ndo inaamua mchezaji awe anapata namba kwa kiasi gani kwenye timu, ukiachana na uwezo wake. Kuna wachezaji wanaweza wakawa na talent kubwa lakini akawa haanzi kwenye timu kwa sababu mwalimu kuna wakati mwingine anaweza akawa anamhitaji mchezaji tu ambaye ana vitu basic ambaye anaweza akamsikiliza akaanza kwenye timu. Kwa hiyo yes, kuna hao wachezaji Simba wanaowataka, kwa mfano Maema, Rushine De Reuck ni aina ya wachezaji ambao pia ni kweli hawapati nafasi ya mara kwa mara kuanza kwenye kikosi cha Mamelodi, lakini haimaanishi kwamba daraja lao la ubora ni dogo, kwa sababu mchezaji paka anafika level ya kucheza Mamelodi, kuwa kwenye timu ya wakubwa ya Mamelodi, huyo ni mchezaji ambaye tayari daraja lake la ubora ni kubwa sana. Kwa hiyo mimi siamini kwamba kwa sababu hawa wachezaji Simba wanaohitaji hawachezi Mamelodi daraja lao la ubora litakuwa dogo. Sio kweli. Wakati mwingine kuna sababu nyingine ambazo ziko nje ya kipaji cha mchezaji ambazo zinamfanya mchezaji asiweze kucheza. Na ndio maana sasa anaweza akaja kocha A mchezaji fulani akawa anacheza, akaja kocha B mchezaji fulani akawa hachezi. Kwa hiyo kuna factors nyingi ambazo mara nyingi zinamfanya mchezaji apate namba au asipate namba ya kudumu kwenye timu husika.